Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Leo tunataka kumzungumzia Imamu Mwafrika Mweusi. Swali ni kwamba huyu Imamu Mwafrika Mweusi ni nani? Tukiangalia katika historia tuko na maasumin 14 ambaye tutasema maimamu 12. Maasumin tukiweka kwa tukiongeza Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Fatima al-Masuma na maimamu kuanzia Imam Ali alayhi salam mpaka al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Sasa kuanzia maimamu fulani, maimamu kadhaa wanajulikana kwamba walikuwa ni maimamu weusi ama maimamu wa Afrika, ambaye sisi tutasema ni half caste kwa mfano, kwa sababu ya mchanganyiko wa damu ya baba na mama. Katika historia inasemekana kwamba kuanzia Imam al-Baqir na Imam Musa al-Kadhim, maimamu walikuwa wakioa wake kutoka nchi mbalimbali na kutoka nchi za Kiafrika. Inasemekana kwamba kuanzia Imam Musa al-Kadhim mpaka maimamu wa mwisho, wazazi wa maimamu wengi wao walikuwa ni wa kutoka nchi za Afrika. Wengine wanatajwa kwa mfano walikuwa ni Wanubi, wengine wanatajwa walikuwa kwamba ni wa Barbar. Barbar ni sehemu ambayo ilikuwa ni katika Afrika zaidi, inajulikana kwamba nchi kama Algeria na nchi kama Egypt na Morocco, hawa maimamu walikuwa wanatoka, mama zao walikuwa wanatoka hizo nchi. Na Barbar ilikuwa ni katika kabila ambayo inajulikana zaidi kwamba ni watu weusi wa rangi za Kiafrika. Pia kuna kauli kwamba inasema hizi kabila za Barbar na Nubi walikuwa ni karibu kimwili na kirangi na kadhalika. Sasa tumesema tunataka kumzungumzia Imamu Mwafrika Mweusi. Sasa Imamu Mwafrika Mweusi, sisi tunaamini kwamba mtoto anachukua damu na nasabu kutoka kwa baba na anachukua damu na nasabu pia kutoka kwa mama. Sasa mtoto baba akiwa ni Mkenya na mama Mtanzania atakuwa Mkenya Mtanzania. Akiwa ni South Africa Muamerika atakuwa South Africa Mwafrika, moja huku moja huku, hawezi kumpatia nisba moja. Sasa vile vile tunaona kuanzia, tumesema kuanzia Imam Musa al-Kadhim walikuwa mama zao walikuwa ni Waafrika, na hiyo kila ikienda mbele zaidi ndio watoto walikuwa wanapata mchanganyiko zaidi kwa upande pia ya mama. Huyu imamu ambaye leo tunataka kumzungumzia, ambaye ni mmoja katika maimamu ambaye walikuwa ni Waafrika ni weusi, ni Imam Ali ibn Musa Ar-Ridha. Mama yake anaitwa Najma Khatun na mama ya baba yake anaitwa Sabika, na hao wote inasemekana kwamba walikuwa wametoka kutoka nchi za Kiafrika. Yaani nyanya yake kwa istilahi ya Kikenya na bibi yake kwa istilahi ya Kitanzania walikuwa ametoka wapi? Kutoka, yani mama ya baba yake na mama yake mwenyewe walikuwa wametoka nchi za Kiafrika. Sasa hiyo damu ya baba yake ilikuwa imechanganyika na Afrika, na damu yake pia sasa imekuwa kwamba kwa baba yake na kwa nyanya yake na bibi yake ilikuwa ni kutoka Afrika. Sasa alikuwa amepata rangi ya mchanganyiko ya Kiarabu na ya Kiafrika. Sasa hata katika riwaya tunaona kwamba kuna riwaya zilikuwa zinataja kwamba Imamu Ridha alikuwa ni Asmar. Asmar ni kwamba mtoto ambaye anakuwa ni half caste, akona rangi ya mtu baba mweupe na mama Mwafrika, anakuwa na rangi ya mchanganyiko katikati ambayo inaelekea kukua ya Kiafrika. Sasa yeye alikuwa ni Mwafrika mweusi, Mwafrika kwa sababu ya nasabu ya mama yake na nyanya yake ambaye pia ndio bibi yake tuseme, na kutoka kwa mama yake pia hivyo hivyo, kwa sababu alikuwa ametoka Afrika. Na rangi pia alikuwa amechukua rangi nusu kutoka baba yake na nusu kutoka mama yake. Sasa huyu alikuwa ni imamu Mwafrika mweusi ambaye sasa kuna maimamu wengine ambayo walikuwa pia ni weusi, ambaye sasa tumesema kwamba Imamu Ridha kwa hadithi alikuwa anaitwa Asmar. Asmar ni kwamba ni rangi ya brown kidogo ambayo inaelekea kukua light brown. Lakini kuna maimamu ambayo hadithi inasema shadidu sumri, yani kwamba ile brown yao ni dark kabisa. Sasa hao pia Kuna maimamu ambao tunasema walikuwa ni Waafrika weusi, na sio weusi sana, ni dark sasa kwa upande wa rangi, ambayo hao pia tutakuja kuwazungumzia. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa Imamu Ridha alayhi salam, na tunafurahia sisi kama Afrika kukua kuna imamu ananasibishwa na sisi wa Afrika, na sio imamu mmoja, ni imamu kadhaa ambayo Mwenyezi Mungu akijalia katika wilada zao ama siku ambazo zitakuwa za kuwakumbuka, tutawataja hao maimamu wengine ambao walikuwa pia ni Waafrika na ni weusi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.